Ukiviona lazima uumie moyo. China ndio umerudi na vifana hivyo sasa. Kweli unajifahamu umeenda kufua kiwanda cha magodoro ndio umevalishwa hivyo. Isa. Fana hizo za watu wa ajabu kabisa, za nailoni za kungua. Za wale watu wa mkoa wangu unavaa wewe. Na jana unajua nimemwona marafiki wa ajabu kaenda siku vumbu. Yaani huyu bwana huyu. Yaani hata ufanani.
Wataka kugombanisha na watu, hebu tulia bwana.
Nani bwana wewe?
Wale matajiri Doto.
Tajiri nani? Tajiri Mungu, acha ushamba na kipara chako.
Wale matajiri.
Unaenda kupiga kelele nyumba ya mtu, nyumba nzuri, nyumba nzuri. Wewe kama mshamba. Wewe umelogwa nini? Unautafuta ujana, unatafuta jina.
Ngoja, msanii wako yuko wapi?
Jina utalipata. Sasa nikalala saa hizi uko studio Isa.
Sasa kwa maisha gani eti msanii?
Kwa maisha gani ndo maisha haya unajua wewe. Wewe mbona jana unaenda kupiga kelele kwenye nyumba za watu?
Eti jamani.
Kama yaani sasa hivi kawa chawa mpambe.
Jamani msanii, kwa msanii kajipata.
Ndio tajiri huyo. Labda nikwambie, nilikwambia ni pesa inambadilisha mtu akili mpaka mawazo mpaka fikra mpaka yale mambo yake ya kijamii. Naona mfano mmechukua kwa huyu bwana. Nyie mwangalieni matukio yake yote ya wiki hii. China anapiga kelele barabarani, yani hata anachongea kijulikani. Yeye baada aende asema mambo yake ya magari, yani analopoka lopoka. Isa wewe hela ushapata.
Msanii yuko wapi?
Msanii wa nini Isa ndio wa kwanza kumwekea kipiga nyongo, unamwona msanii afiki, msanii anakula upoko, akisinzia unampiga picha. Sasa unamuuliza msanii yuko wapi?
Basi ni yale mastori yake.
Eh? Eti jana yuko airport anatumia message, njoo nipokee na msanii.
Mimi nisikilize.
Huyu ana akili kweli?
Mimi
Alipoenda janiaga, kurudi kampokea na msanii.
huyo msanii wako mimi siyamtaki bwana.
Isa, msanii umwezi, msanii anaenda kuchukua mkataba mkubwa.
Maswali gani hayo?
Sikukwambii sehemu ya watu fudenke. Tena huyo mtu wako anaenda kumpa msanii maisha.
Ngoja hela unampa. Maana yake ulikuwa humpi hela.
Unauliza hela wewe ushaye kunipa uliponiajiri.
Hela ya kula kwa natoka kwangu, unampa hela.
Thubutu, unaweza kutoa hela kula.
Unaona?
Wafanyakazi wako wote wamenyonyoka nywele kwa njaa. Unaweza kutoa hela kula. Wewe mwenyewe una nywele utatoa hela kula.